Uislamu ni chanzo kikuu cha ugaidi duniani. Eti Uislamu ni chanzo kikuu cha ugaidi duniani. It means kuwa tusingekuwa na Uislamu duniani, ugaidi usingekuwepo duniani. Lakini kwa sababu ya Uislamu duniani, ndio maana kumekuwa na ugaidi duniani. Kwa sababu ya kuzaliwa mtu anaitwa Mtume Muhammad, ndio maana dunia inapitia matatizo inayoyapitia. Hii sio kauli yangu mimi, ila ni kauli ya wale ambao wametaka kukuaminisha kuwa Uislamu ni chanzo kikuu cha ugaidi duniani. Ni kauli ya wale ambao wametaka kukuaminisha. Na naomba unisikilize vizuri, maana mimi nimekuambia hapa, mimi naenda na fact. Hapa naenda na fact. Ukatae ukubali, shauri yako, utajua mwenyewe. Lakini kuna neno kwenye Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Tuepukane na kuishi maisha ya ajabu ajabu, maisha ya michongo michongo. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Umeaminishwa kuwa Uislamu ndio chanzo kikubwa cha ugaidi duniani. Na hili nilishaliongea tena na siachi tena kuliongea, kwa sababu watu wengi wanadhani matatizo yanayotokea duniani na watu wengi wanaopitia mambo ya yani walioathirika kwa namna moja ama nyingine na kitu kinachoitwa ugaidi, basi ni rahisi sana kulaumu Uislamu. Kwa Uislamu ndio chanzo cha ugaidi duniani. Lakini leo nataka nikuambie sio. Hicho ulichoaminishwa, umeaminishwa kitu tofauti. Hicho ulichoaminishwa. Kwa sababu Uislamu si chanzo cha ugaidi duniani. Ninakataa. Ninakataa kwa sababu gani? Kwa sababu sawa, hata kama mmeona kuna baadhi ya clips hata huko kwenye mitandao ambazo kwa bahati mbaya ukiziweka YouTube wanaziondoa. Maona huko unaona kabisa kuna watu wanakatwa vichwa. Na wale wanaowakata wale watu vichwa wanaamini eti na wao pia ni Waislamu. Huu sio Uislamu wa kweli. Kwa sababu ndani ya msahafu Mtume Muhammad aliwahi kuongea akasema, kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, ila Allah ndiye atiaye uzima. Kumbuka naongea hivi, mimi sio Muislamu. No, mimi ni Mkristo. Lakini tumekuja sasa kupitia dini zimetugawa. Ndio maana hapa nimekuwa nikiongea kwa kuna mambo manne yaliyotugawa. Ukoloni umetuharibu, dini zimetugawa, ujinga unatuendesha, ukweli unatuogopesha. Na mtu kutaka kujua ukweli hataki. Ujinga tu, amekazania ujinga tu. Kwa hiyo dini hapa wametumia dini kutugawa. Wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, lakini sisi wote ni watu weusi, lakini tunagawanywa kwa dini. Kwa mtu mwingine atasema, na wale sasa wanaoua. Ukumbuke Mtume Muhammad kabla ya kuondoka duniani siku nane Mtume Muhammad kabla hajaondoka duniani aliwahi kusema hivi, nikiondoka mimi, kizazi cha tatu kitakachokuja kitakuwa sio mimi, kitakuwa ni kingine. Na kweli Uislamu ukashuhudia migawanyiko baada ya kizazi cha tatu, baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya mambo ya kinyang'au haya ni mambo ambayo huwa yanapandikizwa na mataifa makubwa kwa ajili ya kuchukia, kwa sababu wanajua kabisa taifa hili kama likikubali Ukristo alafu likaambiwa kuwa Uislamu ni mbaya, manake automatic tutakuwa tumetengeneza maadui hawa. Na taifa hili likakubali Uislamu alafu likaambiwa Ukristo ni mbaya, automatic tutakuwa tumetengeneza hapa maadui, wataanza kupigana wao kwa wao. Kwa sababu asikuambie mtu, imani ni kitu chenye nguvu sana, na imani ndiyo inayoongoza kuua watu duniani. Ndio maana nataka unifuate vizuri kabisa.
Lakini haya mambo haya ambayo unaona tunaambiwaga sijui fulani ni gaidi, fulani hivi na hivi, na huyu naye amejitangaza kuwa ni Muislamu naye ni gaidi. Hii ni mipango ya mataifa makubwa. Kwanza, jambo la kwanza ni kuuchafua Uislamu, kwa sababu Muislamu wa kweli sio muuaji. Muislamu wa kweli sio muuaji, ila Muislamu wa kweli ni jasiri. Na Muislamu wa kweli haui mtu. Mkiona kuna Waislamu wanaoua watu, hao sio Waislamu wa kweli, ni wanafunzi hao wanajifunza. Lakini yule Muislamu piwa Muislamu safi wa kweli haui mtu hata kidogo. Mimi nakwambieni. Lakini sasa ukiangalia nchi kama Pakistan, wazungu wanaenda wanasilimu, na Waislamu wa Pakistan wanadhani kuwa wale wazungu eti yani wanaona wamewawini kwa sababu wazungu wamekuja wamesilimu. Lakini ndani ya misikiti ndio wanajaza humo ma CIA, ndani ya misikiti humo ndio wanajaza humo ma MI5, MI6, wanajaza ma Mossad ndani ya misikiti yao. Ndio maana kuna andiko moja kwenye Biblia, Mtume Paulo anasema kuwa walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu kwa sababu walikuja kuupeleleza uhuru wetu. Ukiangalia mtu kama Osama bin Laden alikuwa ni Muislamu, lakini yule bwana alikuwa ametengenezwa maalum kwa ajili ya kazi ya kuuangusha umoja wa Kisoviet nchini Afghanistan. Na ni ukweli kazi ile Osama bin Laden, mwana wa Laden huyu, alifaulu kuifanya ile kazi pasina kujua kuwa anatumika na Marekani. Baadaye anapokuja kujua kuwa kumbe ni Marekani walikuwa wanamtumia, ikawa ni too late. Na hapo hapo kule wakamtangaza kuwa ni haramia wa kimataifa. Kwa sababu ni kazi yao hii, wanatengeneza haya makundi ya wahuni, alafu haya makundi ya wahuni wanayavalisha nembo ya Waislamu. Wakiyavalisha na yenyewe yanapigana pale kama ni makundi ya nini ya Kiislamu. Alafu mwisho wa siku yanachafua image ya Uislamu duniani. Jamani ndugu zanguni, labda mimi ni waulize tu. Hasa nisiende mbali. Hapa hapa kwetu hapa nchini Tanzania, si tuna Waislamu ndugu zetu, si tuna Wakristo ndugu zetu. Hatushirikiani katika mambo kadha wa kadha. Ndio tunakutana kwenye majukwaa, tunaweza tukapigana kweli kwa hoja, sio ngumi. Ni kwa hoja. Yesu alikuwa Mungu, hamna, Yesu sio Mungu. Nini Mtume Muhammad huyu hakuwa mtume huyu sijui, lakini ni kwa hoja. Alafu baada ya hapo maisha yanaendelea. Mbona tunaishi vizuri tu? Mbona tunashirikiana vizuri tu? Mbona tunaoleana? Wakristo wanaoa Waislamu na Waislamu pia wanaoa Wakristo. Inategemea anayetaka aende upande gani, inategemea huyu atamfundisha nini huyu, ili huyu aweze kuelewa kuwa imani inayotakiwa kuifuata ni imani sahihi, ni imani hii. Nina marafiki zangu wengi sana Waislamu, tunawasiliana vizuri, tunaongea vizuri, tukiwa na shida tunasaidiana. Sioni shida kumwambia naomba shilingi 50,000 nimekwama, Muislamu atanipa. Na Muislamu huyu naye akiwa ana shida haoni shida kuniambia niazime fedha, nitamuazima, kwa sababu dini, sisi wote ni watu weusi mbele ya adui. Hauonekani wewe Muislamu, hauonekani wewe ni Mkristo, wote tunaonekana ni watu weusi. Nafikiri unanipata vizuri. Nataka hii iingie, ndio maana unaona naongea pole pole, lakini naongea kwa nguvu pia, kwa sababu nataka ikuingie vizuri. Kwa hiyo hawa sasa wamekuwa wakitengeneza haya makundi ya maharamia, alafu wanayavalisha nembo ya Uislamu. Wakishayavalisha nembo ya Uislamu, matokeo yake baadaye sasa hawa watu wanaanza kuwaambia wanaanza kuwaambia ulimwengu kuwa ni Waislamu ndio wanaofanya hivyo. Niende haraka haraka hapa, baadhi ya mifano ambayo nataka niiangalie. Sijui huyu bwana kama yupo bado, sijamfuatilia kwa hivi karibu. Kuna bwana mmoja alikuwa ni kiongozi wa kundi la Islamic State. Huyu bwana alikuwa anaitwa Baghdad al-Kuwait. Na huyu bwana walikuwa wanaamini kuwa ni Mwarabu, lakini yule bwana alikuwa sio Mwarabu, yule bwana ni Myahudi na wazazi wake ni Wayahudi, na jina lake kabisa alikuwa anaitwa Elliot Shimon, ndio jina lake huyu. Lakini wameuaminisha ulimwengu kuwa huyu. Lakini unagundua ili kundi hili la Islamic State ni kundi lililotengenezwa na taifa la Marekani.
Na wamewaweka pale Mashariki ya Kati kwa ajili ya kufanya vurugu na kusiwe na amani hiyo Mashariki ya Kati hiyo. Ndio maana unaona hili kundi lilikuwa ni maarufu sana hapa, sijui sasa hivi linaendeleaje, lakini unaona lilikuwa kundi maarufu sana, liko pale, linaitwa IS. Ndio kundi hili, na linafadhiliwa na nani? Wanatumia silaha za nani? Ukiwapata silaha wanazotumia, unaona ni a modern weapons kutokea Marekani. Na zile silaha zingine zimeandikwa made in USA, zingine zimeandikwa made in UK, zingine zimeandikwa si made in nchi gani za huko Ulaya. Sasa unakaa unajiuliza hawa wanauhusika gani? Alafu bado Marekani anakuambia tunaenda kusaka manyang'au. Ni makundi ambayo wanayaanzisha wao wenyewe. Oh, wewe unaongea tu. Fuatilia nenda kwenye YouTube CNN, nenda kaangalie interview ya Hillary Clinton alipokuwa anahutubia Congress ya Marekani. Hillary Clinton alisema hivi, hiki tunachopigana nacho, yani haya makundi haya wanayoyawinda haya ya kinyang'au, alisema ni kitu ambacho tunakivuna kwa sababu kitu hiki sisi tulikipanda sisi wenyewe. Akawa anaelezea, anasema hii ilikuwa ni wakati wa utawala wa Ronald Reagan aliyekuwa rais wa Marekani. Anasema tulikuwa tumefungiwa kwenye chumba cha mahangaiko baada ya kuona umoja wa Kisovieti umepata nguvu sana hapa Mashariki ya Kati. Sasa tukawa tunajiuliza tufanyeje, kwa sababu ukumbuke Marekani hakupenda sana ule umoja wa Kisovieti kwa sababu ulikuwa ni umoja wenye nguvu ambao ulianzishwa na mtaalam alikuwa anaitwa Vladimir Lenin na mwenzake Leon Trotsky na ndugu yao pia Joseph Stalin. Lakini tunakumbuka hiyo ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1922. Na mwaka 1924 Vladimir Lenin aliyekuwa ni kiongozi wa umoja wa Kisovieti, rais wa Urusi huyu, akawa ameaga dunia. Akaingia Joseph Stalin mpaka miaka 1954 na ngapi huko kuelekea huko mbele. Lakini Joseph Stalin na Leon Trotsky walikuwa hawaelewanagi. Kwa Leon Trotsky akaondoka, maana Leon Trotsky alikuwa ni mshikaji wake sana na Vladimir Lenin. Kwa walipounda huu umoja wa Kisovieti ambao ulikuwa na nchi 15 ndani, hii Ukraine ikiwemo, hawa wakina Azerbaijan walikuwemo, Kazakhstan walikuwemo, hawa Latvia, Lithuania, vinchi vyote hivyo vilikuweko huko ndani. Kwa hiyo wakawa wameunda huo umoja una nguvu. Sasa Marekani akawa amepata shida sana baada ya kuona umoja wa Kisovieti unapata ushawishi mkubwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sasa wakati wa utawala wa Reagan, sasa ndio maana unakumbuka hiyo ilikuwa 1922, lakini tarehe 4 mwezi wa 4 1949 Marekani akaja akaunda umoja wa NATO, nchi za Ulaya hizi akazishawishi akaunda umoja wa NATO, ambao umoja wa NATO kazi yake ulikuwa ni kuangusha umoja wa nini? Umoja wa Kisovieti ambao ulikuwa umeundwa na mtaalamu Vladimir Lenin tarehe 30 mwezi wa 12 1922. Sasa wakati huu umoja wa Kisovieti, kwa sababu rasmi umeanguka 1991, umoja wa Kisovieti umeanguka hiyo miaka hiyo. Sasa umoja wa Kisovieti huu sasa ulipokuwa sasa umepata ushawishi Mashariki ya Kati, wakawa Hillary Clinton aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Rais Barack Obama akawa anaongea kuwa tulifungiwa kwenye mahangaiko. Kwa hivyo sasa tukaona tufanyeje, ikabidi sisi, maana hawa umoja wa Kisovieti ulikuwa huko Afghanistan, na wakiwa Afghanistan manake wamepata ushawishi wa Mashariki ya Kati. Kwa huyu mwanamama huyu Hillary Clinton anasema ikabidi sasa Ronald Reagan akaja akaiambia Congress, akasema jamani, mimi nimepata wazo. Wakamuuliza wazo gani? Akasema ngoja tushirikiane na CIA, sisi twende Pakistan, kwa sababu umoja wa Kisovieti uko Afghanistan, twende Pakistan, twende tukarecruit hawa Waislamu wale Wahabi wale Waislamu wale wabebeshwe hiyo brand ya Wahabi, waka recruit pale, wawape silaha na mafunzo ya kijeshi, mafunzo ya kikomando, alafu watoke hapo waende kama Waislamu nchini Afghanistan kwa ajili ya kuangusha umoja wa Kisovieti.
Na wakaona hilo wazo ni zuri. Wakati huo Congress ilikuwa inaongozwa na Democratic, wakaona ni wazo zuri, wakachukua silaha, wakachukua wataalamu, wakaenda wakawafundisha kule Pakistan. Mafunzo yalipokamilika, yalipoisha, wakawaambia haya, nendeni sasa. Kwa wameingia pale kufanya vurumai kama Waislamu, lakini ni mpango wa Marekani chini ya rais aliyekuwa anaitwa Ronald Reagan. Lakini nataka unielewe vizuri, ndio maana nimekuambia mimi ninakupa fact uweze kuelewa. Hatuhitaji dini hizi zisitugawe kwa sababu ya influence za watu wengine kule nje. Dini hizi zisitugawe. Yaani ikifika ni swala la kuitetea Afrika, ikifika ni swala la kuipigania Afrika, tuje wote kwa pamoja tuipiganie, tumpiganie mama Afrika wote kwa pamoja, pasina kujali wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni mpagani. Lakini wamefaulu kwa sababu Afrika dini zimetugawa. Tumegawanyika katika dini. Ndio maana leo nikasema ngoja niongelee leo. Kuna watu wanasemaga Uislamu ni chanzo cha ugaidi duniani, lakini that is not true. Hiyo ni mimi ninakukatalia. Nakukatalia kabisa. Ukiona kuna watu wanaua na nini, sasa hawa kwa sababu ni Waislamu. Hawa hawajakomaa hao, sio Waislamu hao. Hata Ukristo wenyewe, labda nikuambie kidogo, Ukristo na wenyewe katika historia umeua Waafrika wengi sana. Sio Waafrika tu, lakini pia na watu wengi duniani ulimwenguni. Kwa sababu Ukristo pia uliingizwa kwa namna ya nguvu. Umeelewa? Uliingizwa kwa kupigana. Nilikuwa naongea hapa siku moja kuwa wakati Roman Empire chini ya nani? Alikuwa anaitwa Constantine. Mfalme yule Constantine aliyekuwa ni mtawala wa Rumi kwa wakati huo, yeye alipoamua kuingia kwenye kitu kinachojulikana kama Ukristo, akaamurisha Wayahudi na wao waache kuabudu siku ya Jumamosi, waanze kuabudu siku ya Jumapili, wafuate. Wayahudi walikataa, vita vilipiganwa. Kwa hiyo Ukristo na wenyewe uliingia kwa nguvu. Na hata mnakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Sir John Hawkins, ambaye Sir John Hawkins huyu alikuwa ni kijana wa Queen Elizabeth wa Uingereza miaka 1540 na ngapi? Alizaliwa 1500 kama 34 hivi na kuendelea huko. Alafu huyu akawa ni kijana wa Queen Elizabeth ambaye ndio mwanzilishi wa biashara ya utumwa. Na walipokuwa wanakuja huko alikuwa na meli anaita Jesus of Lubeck. Walipokuwa wanakuja huku na mtumwa, wakati unaingizwa kwenye ile meli unaulizwa jina lako nani? Mimi naitwa Mlanda Mle. Mlanda Mle, batiza huyo, unabatizwa kuanzia leo utaitwa John. Haya, wewe jina lako nani? Mimi naitwa Mwakilembe. Achana na hilo jina la mapepo hilo. Batiza huyo, ingiza, ataitwa nini? Ataitwa James. Na wewe jina lako nani? Mimi jina langu Balagi. We Balagi, hapana, hilo jina, batiza huyo ataitwa nini? Ataitwa Constantine. Kwa hiyo ikawa iko namna hiyo. Kwa hiyo hata Ukristo pia na wenyewe umeua watu. Sio nini tu, sio Uislamu tu, na Ukristo pia. Hata juzi hapa mlisikia huyu mchungaji wa Kenya pale anaitwa nani sijui yule, Mackenzie. Mlisikia Mackenzie. Mackenzie ameua watu zaidi ya 400, lakini ameua watu kupitia kitu kinachoitwa Ukristo. Ule ni ugaidi ule. Ule sio Ukristo ule. Ule ni ugaidi ule. Kwa hata kwenye upande wa Ukristo pia na kwenyewe kuna watu ambao wamejiingiza. Kadhalika hata kwenye Uislamu kuna watu waliojiingiza, lakini Uislamu ni dini ya haki. Uislamu sio dini ya kusema eti inaua watu. Hapana. No, ni dini ya haki. Kwa hiyo sasa huyu Hillary Clinton aliendelea akasema baada ya hapo, baada ya kuwa wale jamaa wameenda kwa Wamarekani wakawaacha sasa, wakasema sisi tunafanya nini? Sisi tunaondoka, nyinyi endeleeni na mambo yenu. Wakasahau wamewatengeneza watu ambao wana mafunzo ya kikomando, wakasahau wamewapa mabomu, wamewapa makombora, wakasahau wamewapa silaha za kisasa za Kimarekani, wakasahau wamewapa kila kitu na wamewawezesha. Sasa wale wamepigana hawana cha kufanya. Hawana cha kufanya, ikabidi waanze kupigana wao kwa wao. Ikabidi waanze kupigana wao kwa wao. Ndio hiki sasa Hillary Clinton akawa anasema hiki tunachopigana nacho ni sisi tulikianzisha. Kwa hiyo inaonekana tunavuna kile ambacho tulikipanda. Huyu ni Hillary Clinton. Sasa kama Marekani mwenyewe amekiri kuwa makundi haya ni sisi ndio tumeyaanzisha na ndio leo tunapigana nayo, mtu mweusi Matumbi kutokea Mpitimbi anakukatalia na kuambia we hujui kitu. Sasa mpaka unashangaa we mwenyewe. Huyu ni Marekani na hiyo Iko CNN, weka angalia tu, andika tu Hillary Clinton on Afghanistan, hivyo andika tu hivyo. Interview hiyo ambayo walikuwa ilikuwa sio interview, alikuwa yuko kwenye Congress ya Marekani, wakati huo ni waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Barack Obama aliyekuwa rais wa 44 wa Marekani. Kwa hiyo wenzetu hawa sasa hawa wa magharibi, wao wakiona fursa wanaweza wakafanya chochote kile. They don't care. Wakuite nyemera, wakuite haramia, lakini maadamu wao watapata maslahi wanayoyataka wao, ni hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu badili dhana kichwani sasa hivi. Waislamu ni ndugu zetu tu, sio watu ambao ni hivyo nasema ni sijui maharamia, sio kweli. Na dini ya Kiislamu si chanzo cha uharamia duniani. Chanzo cha uharamia duniani ni hawa watu wa magharibi hawa ambao hawataki dunia ikae, dunia itulie. Ni watu wa magharibi. Ndio maana mnaona wakati wa vita vikiendelea Urusi na Ukraine, tulikuwa sana upande wa Urusi kwa sababu Urusi ni mtu ambaye anasimamia haki pamoja na kulinda dini ya mtu yule. Kwa sababu mimi nikisema Yesu ni Mungu, mimi ni Mkristo, ninasema Yesu ni Mungu, itamwathiri nini Muislamu? Na Muislamu yeye akisema Allah ni Mungu, itaniathiri nini mimi Mkristo? Lakini tunatakiwa wote tuje pamoja katika mambo ya msingi, na kila mtu aabudu kwa kadiri alivyo. Huyu anaabudu Ijumaa, huyu anaabudu Jumamosi, huyu anaabudu Jumapili, but we have to come together as Africans. Hapo ndipo tutakapoweza kumshinda adui. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wamefaulu kututenganisha kupitia dini. Na ndio maana kupitia dini hatuwezi kuwa pamoja, hatuwezi kuwa kitu kimoja. Kwa from now on, badili mawazo yako, badili fikra zako dhidi ya Uislamu. Uislamu sio chanzo cha ugaidi duniani, hapana. Ila isipokuwa tu kuna watu ambao waga wanacheza na ili kuchafua dini za watu wengine. Nikushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika, endelea kutufuatilia kwa sababu hapa sisi tunaongelea fakti na hasa hasa kuhusiana na Uafrika wetu, tukichukua mifano kutoka kwa watu wengine. Asanteni sana, Mungu awabariki sana sana. Asante.